Naam, haleluya, haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Waraka wa Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi, hata mwombapo wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mwendelezo wa somo ambalo linasema unawaza nini juu ya Bwana. Siku ya kwanza nilikuelekeza kwamba kuna wakati ambapo unaweza ukawa unamsubiri Mungu atende jambo fulani juu yako, na Mungu na yeye pia anakusubiri utende kitu fulani kwa ajili yake, ndipo aweze kukuachilia majibu. Na tuliposoma hapa kwenye kitabu hichi cha Yakobo, anatuambia wazi ya kwamba hata mnapoomba hampokei. Kwa nini hampokei? Kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba ili mvipate, mvitumie kwa tamaa zenu. Siku zote Mungu anajibu jambo ambalo kama unaamua kuomba na yeye atapata manufaa katika hayo maombi. Lakini kama bado haoni faida kwa ajili ya hayo maombi, hawezi kuachilia, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Mkumbuke Hana alipoenda mbele za Bwana, akaomba akaomba, lakini kama kuna kitu alikifanya kizuri ni hichi, akamwambia Mungu, Mungu wangu, na hata mtoto utakayenipa nitamleta mbele ya madhabahu yako ili awe wako. Na Mungu alipotazama ya kwamba anatoa mtoto, lakini hatoi mtoto kwa hasara, anatoa mtoto na yeye atanufaika naye, aliweza kutenda kwa ajili ya Hana. Mpendwa ndugu yangu, unawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu katika maombi ambayo unaomba, hakikisha hayo maombi yamebeba na kitu kwa ajili ya Mungu. Unapoomba fedha, huo una uhakika kwamba Mungu nakusihi uachilie uchumi wangu, lakini kwa sababu hata kama utanibariki na mimi kuna kitu nitatenda kwa ajili yako. Kwa hiyo kama hakuna kitu ambacho kinamshawishi Mungu, kama hakuna kitu ambacho kitakuwa faida kwa Mungu, uwe na uhakika kwamba ni ngumu sana Mungu kutenda kwa ajili yako. Unawaza nini mpendwa juu ya Bwana? Maombi unayoomba, unaomba ili uvitumie kwa tamaa? Kama unaomba ili utumie kwa tamaa zako, na kuhakikishia kwamba ni ngumu sana kuvipokea hivyo vitu. Mungu anatamani aone maombi yetu yakiwa yamebeba na kusudi kwa ajili ya Mungu. Unaomba utoke kwenye huo umaskini kwa ajili ya nini? Kuna watu wamefanikiwa, walipofanikiwa tu wakaanza kuwamwagia watu maji wanapopita na magari yao, na wengine wakawa wanatukana, wakawa watu wa matusi na kelele. Wengine wamekuwa na kiburi cha ajabu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu akikutazama hivi na maombi unayoomba, anaona ni heri tu nisimjibu, kwa sababu hata kama nikimjibu sitafaidika nayo. Mungu anatamani akujibu, lakini katikati hayo majibu na yeye awe ana faida. Ukiendelea kuomba kwa tamaa, hutokuja kupokea. Omba Mungu akutendee jambo, lakini katikati ya hayo usiombe kwa tamaa, ili Mungu atumie kile ambacho wewe unakiomba. Barikiwa. Ulikuwa nami mwinjilisti Aloyce Joseph Kalea katika madhabahu yetu ya Impact Christ Generation. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuinue, na Mungu wa mbinguni akutunze, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa mpendwa.